Hivyo katika mkoa wa Mara mwezi huu wa Septemba tumefanya operation ambazo zinaendelea mpaka sasa hivi katika maeneo mbalimbali ndani ya wilaya zetu nne, wilaya ya Musoma, Bunda, Butiama na Serengeti. Hivi ninavyozungumza nanyi, tuna jumla ya watuhumiwa 593 wa makosa mbalimbali ambao wamekamatwa kufuatia operesheni zetu zinazoendelea ndani ya mkoa wa Mara, lakini nje pia ya mkoa wa Mara. Ikawe kumbuka, katika operesheni hizi yapo mafanikio mbalimbali ambayo tumeyapata kutokana na operesheni hizi, lakini na kesi zetu kwa kushirikiana na taarifa za wananchi wanazotupatia. Hivyo katika operesheni hii ya Septemba tuna jumla ya lita za pombe ya moshi ambazo tumezikamata 1178.5 pamoja na watuhumiwa mbalimbali. Lakini pia tumekamata mitambo miwili ya kutengenezea pombe hizo za moshi katika wilaya za Serengeti pamoja na Butiama. Lakini pia tumekamata madawa ya kulevya aina ya bangi zipatazo kilo 47.91. Lakini sambamba na hayo pia tumekamata mirungi gramu 500. Lakini pia kule Serengeti tumeweza kukamata watuhumiwa 31 wakiwa na vipande 25 vya nyamapori wa aina mbalimbali. Lakini kama haitoshi, operation hii kwa namna ambavyo tulikuwa tukishirikiana na wenzetu wa vyombo vingine pamoja na wananchi, tumefanikiwa kukamata vipande vitano vya meno ya tembo pamoja na watuhumiwa wanne ambavyo vina uzito wa kilo 6.2948 vyenye thamani sawa na shilingi milioni 97 na laki 8, na watuhumiwa wote hawa bado wanaendelea kuhojiwa. Ndugu na habari, operation hii ya mwezi huu wa Septemba ina mafanikio makubwa sana. Kama mtakumbuka, mwezi wa 8 tulikamata pikipiki 28, lakini mwezi huu operation yetu kwa namna ambavyo tunapata ushirikiano wa wananchi, mpaka sasa hivi tuna pikipiki 37 pamoja na watuhumiwa wapatao 18. Lakini katika pikipiki hizo 37, pikipiki mbili zimeshatambuliwa kutokana na matukio ambayo yanafanyika ndani ya mkoa wetu na mbili bado hazijatambuliwa, na 33 pamoja na watuhumiwa kesi zinaendelea mahakamani. Lakini sambamba na hivyo, kule Butiama kulikuwa kuna tukio lililotokea kipindi cha nyuma, na bahati mbaya mtuhumiwa hakuweza kupatikana kwa wakati. Lakini kupitia operation hii na taarifa za wananchi, mtuhumiwa anayefahamika kwa jina la Jovin Daudi, miaka 25, mkulima Mkristo, alikamatwa akiwa na vitu mbalimbali: TV, radio, Twitter, sabufa, pikipiki moja aina ya boxer pamoja na watuhumiwa wengine. Katika kufuatilia tukagundua mtu huyu ni mmoja kati ya watuhumiwa ambao wanapokea mali za wizi mara baada ya matukio kufanyika. Kwa hayo ni mafanikio makubwa. Lakini pia naomba nitoe wito kutokana na baadhi ya matukio mageni ambayo yameanza kutokea ndani ya mkoa wetu. Kule Bunda kulikamatwa mtu mmoja katika stendi ya Nyasura pale Bunda akiwa anauza mafuta yanayodhaniwa kuwa ya alizeti. Mtu huyu alikamatwa na madumu makubwa matano na madumu madogo matano. Lakini ukiangalia mafuta yale sio alizeti. Amechukua maji, amechanganya na rangi pamoja na mafuta machache ya Korea na kusababisha kuwafanya wananchi waamini kwamba yale ni mafuta ya alizeti na hivyo kuwauzia hasa wasafiri wa mabasi makubwa, jambo ambalo ni utapeli na ni uwizi, jambo ambalo hatuwezi kuvumilia ndani ya mkoa wetu wa Mara, wananchi wakifanyiwa vitendo kama hivi. Katika operation hiyo ya mwezi Septemba, wote ambao wamekamatwa, wengi wao kesi zao nyingi ziko mahakamani. Kwa mwezi huu Septemba, jumla ya kesi 328 tumezipeleka mahakamani, na mpaka sasa hivi tunapozungumza nanyi tuna kesi yenye mafanikio 189 ambapo wananchi wapatao 197 ambao ni watuhumiwa wa kesi hizo tayari wameshatiwa hatiani na wanatumikia adhabu mbalimbali. Ndugu wanahabari, kwa upande wa usalama barabarani, nyie wote ni mashuhuda kwamba hali ya usalama barabarani iko vizuri, hasa kwa mkoa wetu wa Mara, kuanzia wilaya yetu ya Bunda mpaka eneo la Butiama ambapo tunapakana na wenzetu wa Tarime. Lakini operesheni zetu usalama barabarani tumeendelea kuziimarisha siku hadi siku, hasa kwa mabasi ambayo yanasafiri mida ya alfajiri, jioni, mchana.
Lakini pia na magari makubwa ambayo yanabeba mizigo kutoka nchi jirani na kupita katika mkoa wetu. Lakini katika operesheni zetu hizo tumefanikiwa kukamata makosa mbalimbali ambayo yamepigwa faini ya papo kwa papo yapatao 5418 ambayo ni sawa na tozo za shilingi milioni 147,327,500. Lakini katika makosa hayo pia na operesheni hiyo, madereva wapatao 9 wamefikishwa mahakamani na kesi zao zinaendelea kutokana na kushindwa kutafsiri aidha kwa makusudi au kwa bahati mbaya, kwa namna ambavyo wao wamefanya, wamefikishwa mahakamani. Ndugu wanahabari, jeshi la polisi peke yake haliwezi kusimamia usalama huu bila ushirikiano na wananchi. Hivyo kupitia taasisi yetu ya jeshi la polisi, lakini idara yetu ya polisi jamii, tumeweza kutoa elimu kwa wananchi katika wilaya zetu 4 kwa takribani mikutano ipatayo 22 ya ana kwa ana, lakini pia vikao mbalimbali. Lakini hata hivyo tumeweza kutoa elimu kupitia radio. Wengi mnafahamu tunazo radio, tuna radio Mazingira na radio nyingine pale Bunda. Vipindi mbalimbali tumehudhuria kutoa elimu kwa wananchi, hasa katika mada za ukatili wa kijinsia, mimba za utotoni, kuacha kuchukulia sheria mkononi, madhara ya madawa ya kulevya, lakini pia kushiriki katika mradi wetu wa ulinzi shirikishi na majiji salama. Ndugu wanahabari, pamoja na jitihada hizo ambazo tunazifanya kwa kushirikiana na wananchi, sisi kama jeshi la polisi tumeona ni tija kubwa ambayo tumeipata katika mwezi Septemba kutokana na ushirikiano huu wa wananchi, kutokana na mafanikio ambayo nimeyataja hapo juu. Hivyo nitoe wito kwa wananchi wa mkoa wa Mara. Kwanza, sote lazima tufahamu.